Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkirami, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mwendelezo wa sehemu yetu ya tatu wa ndoto zinazohusisha wafu. Siku ya leo tutaanza na ndoto man raa mayitan lahu thiyabun khudhrun, yoyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akimuota maiti amevaa nguo za kijani au nguo zenye rangi ya kijani. Wafasiri wa ndoto wanaiona ndoto hii yadullu ala anna mautahu kana ala naw'in min anwa'i shahada, ya kwamba ndoto hii inajulisha kwamba kifo chake huyo maiti kilikuwa ni cha aina miongoni mwa aina za shahada, alikufa shahidi huyo. Kama tadullu mithla hadhihi ru'ya ala husni hali lmayiti fi lakhira, kama ambavyo ndoto mfano wa hii wakati mwingine huwa inajulisha uzuri wa hali alionayo maiti katika maisha yake ya akhera. Hiyo ni ndoto ya kwanza siku yetu hii ya leo. Lakini ndoto ya pili, man raa mayitan dhahikan, yoyote atakayelala then ikamwijilia ndoto akaota amemuona maiti, mtu aliyekufa akicheka, fa innahu maghfurun lahu, hakika maiti huyo amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya barzakhi. Na wafasiri wametafsiri hivyo liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani aliposema, wujuhun yawma idhin musfira, nyuso nyingine siku hiyo ya Kiyama zitakuwa ni zenye kung'ara, dhahikatun mustabshira, zikicheka zenye kufurahi. Kwa hiyo ukilala ukamwona mtu aliyekufa anacheka, jua kwamba mtu huyo kasamehewa madhambi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayo maisha mazuri huko akhera. Ndoto ya tatu siku yetu ya leo, maraa mayitan talqul wajhi, yoyote atakayelala dheni ikamwijilia ndoto akimuota maiti uso wake haujakunjamana, uso wake uko katika hali ya tabasamu ukionyesha bashasha, walakin lam yukallimu, lakini kwenye ile ndoto ikawa hakumsemesha, yani huyo muotaji ikawa hakusemeshwa na maiti. Walam yamasuhu, wala hakumgusa, yani muotaji hakuguswa na maiti. Fa innahu radhin anhu, hakika huyo maiti atakuwa amemridhia huyo muotaji. Kama ni mama yako umeridhiwa na mama yako, na kama ni babako basi babako kakuridhia, mwalimu wako kakuridhia. Fa innahu radhi anhu, hakika maiti yule yuko radhi na huyo muotaji. Liusuli birrihi ilaihi ba'da mautihi, kwa kile kitendo cha kufika wema wake kwake yeye baada ya kufa kwake. Yani kuna mambo mazuri anayoyafanya, kuna wema mzuri anaofanya. Sasa ule wema umemfikia yule maiti, ndio maana anaonekana katika hali ya bashasha, katika hali ya tabasamu. Ndoto ya nne, Man raa mu'rida anhu, yoyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akamuota mtu aliyekufa akiwa na hali ya kinyongo na yeye, au munazi'an lahu, au anamgombeza, au kaannahu yadribuhu, au kana kwamba anampiga hivi, dalla ala annahu irtakaba ma'siya, ndoto hii inajulisha kwamba huyo muotaji ambaye anagombezwa au kupigwa na maiti amepandanisha maasi. Yani wewe ukilala ukaota marehemu baba yako anakupiga, anakugombeza, au kana kwamba ana hali ya kinyongo na wewe au mwingine yoyote, basi jua kwamba wewe umefanya maasi, umefanya makosa. Sasa ni jambo ambalo linamchukiza yeye. Kwa hiyo ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe, jikague kama una jambo baya ambalo umefanya, jirekebishe. Na ndoto kama hizi waliwahi kuota watu wanagombezwa na marehemu zao, wanapigwa na marehemu zao. Walipojikagua wakagundua kwamba kuna maasi wanayoyafanya, walipojirekebisha, siku inayofuata walilala wakawaota marehemu zao wako katika hali ya furaha, kuonyesha kwamba wamewaridhia. Waman raa mayitan darabahu, na yeyote atakayelala akamuota maiti amempiga. Wakati mwingine wafasiri wa ndoto huwa wanatafsiri fa innahu yaktadhihi dainan, hakika huyo maiti anahitaji kwako wewe umlipie deni. Kwa hiyo ni jukumu lako kupeleleza, jamani, nini maiti huyu kuna mtu alikuwa akimdai. Sasa wakati mwingine kuota unapigwa na maiti, maiti yule alikuwa na deni, sasa anakutaka wewe umlipie. Waman raa mayitan ghaniya fauka ghinahu fi hayatihi, na yoyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akamuota maiti, mtu alokufa amekuwa tajiri zaidi ya ule utajiri alokuwa nao katika uhai wake, fahuwa salahu halihi fil akhirah, basi ndoto hii inabashiri kwamba maiti yule hali yake ni nzuri katika maisha ya akhera, yani kutengemaa kwa hali yake katika maisha ya akhera. Waman raa faqiran, na yeyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akamuota mtu alokufa amekuwa maskini, fahuwa faqruhu ila alhasanati, basi ndoto hii inabashiri kufirisika kwake katika matendo mema. Sasa wewe uliyemuota kama ni babako, kama ni mamako, kama ni nduguyo, basi unatakiwa umfanyie sana sadaka, takiwa umwombee dua, kwa sababu kafirisika kwa mema, hana alichokitanguliza mbele ya Allah jalla jalalu. Waman raa kaanna almayita uryanan, na yoyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akaota kumwota mtu aliokufa yuko uchi, uryanan, yuko uchi, fahuwa khurujuhu min ad-dunya uryanan ariyan min alkhairat, basi ndoto hiyo inabashiri maiti yule alitoka duniani mtupu akiwa hana kheri yoyote, yani ameepukika na mambo ya khairati, hakufanya khairati. Sasa inachotakiwa kama ni nduguyo, baba yako, mama yako, mfanyie sana sadaka, na sadaka iliyokuwa bora ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Mfano kuchimba kisima, kujenga msikiti, kujenga madrasa, alimuradi kila siku thawabu ziwe zinapatikana. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hii, wakati mwingine ni hoja wewe kwako, lazima umfanyie mambo haya. Waman raa kaanna almayita dhahika thumma baka, na yoyote atakayelala kisha ikamwijilia ndoto kamuota maiti, mtu alokufa akicheka, lakini baada ya kicheko akaja kulia, yani kacheka then akalia. Dalla ala annahu lam yamut musliman, ndoto hii inajulisha kwamba maiti yule hakufa aliyekuwa ni Muislamu. Wakadhalika lau raa anna wajha almayiti muswaddan, na hivyo hivyo mtu akilala kisha akamuota mtu alokufa uso wake umekuwa mweusi kwelikweli, basi jua kwamba mtu huyo hakufa katika hali ya Uislamu. Na ndoto hii wanaifasiri liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, aliposema, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ama wale ambao zitakuwa nyeusi nyuso zao siku ya Kiyama, hao ndio waliokufuru baada ya Uislamu wao. Wewe ukilala ukaota maiti ya mtu ambaye wewe wamjua, uso wake umekuwa ni mweusi kabisa, hakufa hali ya kuwa ni Muislamu huyo. Waman raa kaanna ala almayiti thiyaban ghaira nadhifa, na yeyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akimuota mtu aliokufa amevaa nguo chafu, ghaira nadhifa, nguo ambazo si safi, au kaannahu maridhu, au kalala kamuota kana kwamba mtu aliokufa ni mgonjwa, fa innahu mas'ulu an dinihi fima bainahu wa baina Allahi azza wa jalla, hakika maiti yule ni mwenye kuulizwa kunako dini yake, au anaulizwa yale mambo yaliyokuwa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna mambo ambayo yalikuwa baina yake yeye na baina ya Allah hakuyatengeneza vizuri mpaka mauti yamemkuta huyo, masulu an dini. Sasa ni jukumu lako wewe uliye hai kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahala, wepesi katika maisha yake ya akhira. Waman raa mayitan kaannahu yusalli fi ghairi mawdhu'i salatihi alladhi kana yusalli fihi fi ayami hayatihi, na yoyote atakayelala dheni ikamwijia ndoto akimuota maiti kana kwamba anaswali, lakini mahala anaposwali si mahala ambapo alizoea kuswali wakati wa uhai wake, anasalia mahala pengine. Fataawiluhu annahu wasala ilayhi thawabu amali kana yamaluhu fi hayatihi, tafsiri ya hii ndoto ni kwamba zinamfikia thawabu za amali alizokuwa akizifanya katika uhai wake. Yawezekana ni wakfu aliyoweka wakati wa uhai wake, au ni sadaka aliyoitoa wakati wa uhai wake. Yawezekana ikawa ni wakfu ambao aliweka katika uhai wake, au ni sadaka aliyetoa wakati wa uhai wake. Fa in kana mayitan waliyan, ikiwa maiti ni mtawala, fa inna akibahu yanalu mithla wilayatihi, hakika wale watakaomfuatia watafata utawala, watapata utawala mfano wa utawala wake. Yani ukilala wewe ukamwota maiti anaswali, lakini mahala anaposwali sio pale alipokuwa akiswali wakati wa uhai wake, atafikiwa na thawabu alizokuwa akizifanya katika uhai wake, thawabu za amali ambazo alikuwa akifanya katika uhai wake, kama alifanya wakfu, kama alitoa sadaka. Lakini kama yule maiti uliomuota ni mtawala, basi wale wanaomrithi watakuja kupata mfano wa utawala wake. Waman raa kaannahu yusalli fi mawdhu'i kana yusalli fihi ayami hayatihi, na ikiwa mtu amelala akamuota maiti kana kwamba yuwaswali katika eneo au katika sehemu ambayo alizoea kuswali katika uhai wake, dalla dhalika ala salahi dini aqiba almayit min ba'dihi, ndoto hiyo inajulisha juu ya wema wa dini wa maiti atakayekuja kufa baada yake yeye. Lianna almayita kad inqata an alamali nafsihi, kwa kuwa maiti amali yake yeye mwenyewe imekatika, hakuna kinachoendelea. Sasa ukiona anaswali, jua kwamba huo ni wema wa yule atakayekuja kufa baada, sio yule maiti. Kwa hiyo ni ndoto ambayo itakuwa inamhusu mtu mwingine. Kikubwa ndugu mtazamaji, unapopata ndoto ya aina yoyote, kwanza unatakiwa uipeleke kwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia maarifa ya kuweza kutafsiri ndoto, lakini pia awe ni mcha Mungu, asiwe ni mtu mwenye husda. Lakini pia ukimwambia shekhe, mimi nimeleta ndoto yangu, nimeota, kabla ya wewe kuhadithia, yeye anatakiwa kuombea dua, aseme khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi nakuombea kwa Allah akuepushe na hiyo shari. Kisha baada ya kuwa amekuombea hii dua, ndio akupe fursa sasa Umuhadithie ndoto yako, na utakapomaliza kuhadithia ndoto, yeye atakupa tafsiri, na baada ya tafsiri atakupa ushauri. Lakini kabla ya kuondoka, anatakiwa akuombee dua, na dua anayotakiwa kukuombea ni ile dhikru Yunus, tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha kuna dua inayofuatia. Huu ndio utaratibu. Ndugu msikilizaji, katika sehemu yetu ya tatu leo tutaishia hapa, lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Abu Jadawi Online TV, lakini pia usiache kushare na wengine waweze kupata faida hii. Lakini pia kituo chetu au taasisi yetu ya Abu Jadawi Islamic Foundation inajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Tunatoa huduma kwa wale walioko ndani ya jiji la Mwanza na walioko nje ya jiji la Mwanza, lakini hata walioko nje ya nchi ya Tanzania. Tuna uwezo wa kusafirisha dawa mahala popote ulipo, alimradi tu huduma ya DHL iwe inafika. Namba zetu ziko katika skrini yako hapo. Wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi